Unaposhindwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ambayo ndio sababu ya wewe uwepo wako duniani, basi unaposhindwa kuabudu, maana yake unatengua lengo la uwepo wako duniani. Kinachoonekana sasa ni bora kufa kuliko kuwa hai, na ndio maana leo tumekuwa tunazushiwa mabalaa. Allah tabaraka wa taala anatuletea mitihani, Allah anatuletea balaa mbalimbali. Jua likiwaka tunapiga kelele, mvua ikinyesha watu wanakufa, majumba yanabomoka, mashamba yanaharibika, hakuna kitu kinachobakia salama. Maana yake kufa kwetu sisi ni bora kuliko kuwa hai, kwa sababu tumetengua lengo la kuumbwa kwetu ambalo ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na hata kama tunaabudu, tunaingia misikitini, tunaswali na kufanya ibada zingine, tunakosea namna ya kuziendea ibada husika. Kwa hivyo uwepo wetu sisi ni bora kufa kuliko kuwepo. Narudia kusema, leo ukiliona jua linawaka, kila mmoja anasema joto, mtu anakwenda kukaa nje, ndani hapakaliki. Shida iliyoko ndani. Mwenyezi Mungu anatuletea mvua, ikija mvua inakuja mvua ya balaa, watu wanakufa, majumba yanabomoka, wenye mashamba wanapoteza mashamba yao, yanazama kwa maji. Lakini bado twaweza tukaona ni mabadiliko tu ya tabia, ya hali ya tabia ya nchi. Haya ni mambo ambayo yanapita bila kujua kwamba inawezekana tumemkosea Allah tabaraka wa taala, na tunapomkosea Allah ni haya tuna maisha tunayoishi nayo leo. Tunaishi maisha yaliyojaa maswali.